Bana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha Kajala pamoja na Harmonize, eh?
Ya bwana, nimeona na ni kitu ambacho kwa kweli kimestua watu wengi zaidi.
Ndio, watu wengi hawajiamini, eh?
Ya sababu watu kwanza hawakutegemea kama wangeweza kuwaona pamoja tena kwa wakati huu, na tunajua kabisa kwamba ule msamaha ni kama bado haujatolewa na bado kumekuwa na kimya kingi kwa mwanadada Kajala.
Ndio.
Kwa hiyo
Lakini kwa hizi picha ambazo mimi mwenyewe nimekutana nazo most especially kupitia katika FB page za udaku tofauti tofauti, nataka tumchambulie mtazamaji wetu kwa kile chote ambacho kinaendelea ku happen, eh?
ya kabisa. Ni moja kati ya picha ambazo kiukweli zimestua watu kwanza, mtazamaji inabidi ajue.
Ndio, ndio.
Lakini pia tutakuwekea hizo picha kama ambavyo unaziona, utakuwa unaziona kabisa zikiwaonesha wale wakiwa pamoja, na ikumbuke kwamba bado wapo kwenye hatua ile ya kuombana msamaha, na tumeona mtu mmoja tu zaidi ya Harmonize amekuwa akiwekeza nguvu kubwa sana katika kuomba msamaha, lakini majibu bado hajayapata.
Ndio. Ndio.
Ila kinachokuja kuzua maswali kwa watu na kuleta utata ni ile hali ya wao wawili kuweza kuonekana wakiwa pamoja tena.
Ndio.
Kwa hiyo hii bado inazidi kuumiza watu vichwa na kuwafanya waendelee kujiuliza maswali, kuna nini hasa kinachoendelea au kuna nini hasa ambacho sasa kitafuata.
Ndio, inazidi kuleta kama hali ya sintofahamu hivi, lakini huenda pengine hii kwa hicho ambacho kimeweza kuonekana maswimming pool, madudedude yote ambayo tutaka tumchambulie mtazamaji wetu, pengine hii imeweza kuleta picha tofauti na kusema kwamba huenda zile tofauti tofauti ambazo zilikuwepo au labda mwanadada kuendelea kukaza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunajua kwa upande wa Harmonize ndiye mtu ambaye alikuwa anahitaji penzi lirudi, eh.
Ndio.
Huenda pengine ameweza kufungua milango tena na tunaona kama ilirudi kuwa kama zamani.
Ndiyo, na hizi picha kwa kweli kulingana na tafsiri ya picha zenyewe zinaonesha kama mtu tayari ameshaanza kufunguka moyo.
Ndio, ndio. Ndio.
Tunajua kabisa kwamba alikuwa amekaza moyo, lakini kwa hizi picha zinaonesha kabisa wazi kwamba Kajala ameanza kufungua moyo na kuanza kuruhusu sasa kile ambacho Harmonize alikuwa anakililia kiwe.
Ndio, ndio. Kuashiria wazi kwamba
Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa, tutegemee kuwaona hivi karibuni wawili wakiwa pamoja tena.
Tutegemee wakiwa pamoja tena kama ambavyo
Ya, japokuwa ukirudi katika Instagram page yake mwanadada Kajala bado ni kama vile hajalizia. Sasa wengi wameenda tena mbali zaidi na kusema huenda labda kuna mchezo tunachezewa, labda wakiwa pamoja wanajifanya kama hakuna ambacho kinaendelea, lakini wakiwa pamoja ni kwamba wanaonekana kama ni wako pamoja, kama ambavyo tumeweza kuona picha na hawataki kutoa zile picha zikiwa public.
ndio. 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 Yeah.
Lakini sisi kupitia sources zetu na info ambazo tumezifuatilia tumeweza kugundua kabisa kwamba ya za ndani kabisa tumeweza kugundua kwamba wako pamoja, lakini wakirudi kila mmoja kwenye mitandao ya kijamii ni kama anamkana mwenzake.
Ndio, ndio. Za ndani kabisa, eh. Na hicho ndio kitu ambacho kilidaiwa toka awali kwamba pengine Kajala alimwambia Harmonize kwamba aonekana anaomba sana msamaha katika social network au anaomba msamaha live, kwa maana ya kwamba ionekane kwamba Harmonize ametumia nguvu nyingi, lakini la hasha, watu washarudiana, mapenzi yanaendelea kama kawa na vitu fulani kaa hizo, kutokana kwamba Harmonize haiwezekani mtu anamuomba msamaha alafu anamuita my wife bana.
Ya, hicho ni kitu ambacho kwanza hata wewe mwenyewe msikilizaji ungeweza kujiuliza.
Ndio, ndio.
Unamwomba mtu msamaha ambaye mmeshaachana naye na sio mpenzi wako tena, bado unamuita wife.
Alafu unamuita wife. Pengine labda huyo mtu kama ana mahusiano mengine huoni kwamba unaweza kumharibia kwa namna moja ama nyingine.
Ya kabisa. Na kitu kingine ni kwamba kama mtu ambaye anaitwa hilo jina angekuwa na mahusiano mengine, nahisi kabisa kwamba angekuwa ameshatoka public na kupinga kwamba hiki unachokifanya sio sahihi.
Ndio. Kwamba haiwezekani mke wangu au mpenzi wangu afu muite wife na vitu fulani kaa hizo.
Ya, lakini pia hata kukumbuka lile bango liliweza kuwekwa, lakini likisindikizwa na maneno ambayo kiukweli kama watu ambao sio wapenzi au ni watu ambao mmeshaachana, hauwezi kusindikiza kwa maneno yale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengi walitegemea kwamba mwanadada Kajala angeweza kutoka mbele na kuweza kusema kwamba na huenda labda kachukizwa na lile bango, kwamba huenda labda linaingilia mambo yake, hususan mambo yake ya kimahusiano.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini hatujaona kitu kama hiko. Mwanadada Kajala ameendelea kuwa kimya na bango tumeona limeendelea kusalia kuwepo tu. Kwa hiyo hii inatudhihirishia kwamba kuna kitu chini au kuna kitu nyuma ya pazia kinaendelea baina ya watu hao wawili, na huenda wakiwa katika watu wanakuwa wanajifanya kama wana tofauti, lakini wakiwa wenyewe wawili wanakuwa hawana tofauti zozote zile.
Ndio.
Na hii watu wengine kutokana na maoni inaweza kusema kwamba wamesema inawezekana ni kiki tu ya kuendelea kumlinda Harmonize katika muziki wake. Sijui unalizungumziaje hili?
Ndio, ndio. Pengine kwa hichi ambacho kinazidi kuhappen kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize, wengine kama ambavyo wamesema kwamba huenda labda ni kiki katika muziki wake na vitu fulani kaa hizo. Kuna comment ambazo nimekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii zinadai kwamba mtu mzima Jeshi Tembo CEO Lekalebo ya KMW pia anaweza kutumia nguvu nyingi, kwa maana anajua akishamteka mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, ataweza pia kumteka na Paula kama ambavyo intention yake ilikuwa, kwamba watu wengi wanadai kwamba labda huenda kuna kitu ambacho Jeshi amekitega kwamba ni Paula, kwa sababu Kajala tayari Sasa Paula kufanikisha, watu wanasema kwamba itakuwa ni rahisi kwa mtu mzima Jeshi Tembo, kwa sababu akipania kitu amepania, itakuwa ni rahisi kwake kuweza kumteka mtu mzima Paula, na hiyo itakuwa ni kulipiza kisasi kwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, moja kati ya watu ambao ni mahasimu wao kimuziki.
Ndio.
Hizo ni baadhi ya comment ambazo mimi mwenyewe nimeweza kukutana nazo, lakini moja kati ya comment nyingine kutoka kwa mtu mzima Juma Lokole ambaye ameweza kuizungumzia kupitia katika interview ambayo ameifanya hivi karibuni, anasema kutokana na vile vitendo ambavyo Harmonize alimfanyia Kajala kwa kumweka ndani nyuma ya nondo kwa kuweza kumfunga na mwanae pia Paula, kutokana na the way ambavyo walidaiwa kuvujisha baadhi ya video, anadai kwamba kwa namna yoyote ile Kajala hawezi kukubali, kutokana kwamba defender liliwafuata mpaka nyumbani kwao, inasemekana akaweka ndani na vitu fulani hizo.
Ndio. Ndio. Yeah, ndio.
Pengine
Kingine nimekusikia katika pointi yako umeweza kuzungumzia swala la mashabiki kuhusiana na yale maoni yao kwamba kuna mmoja wao alisema huenda Harmonize akirudi labda anazo target zake na kwamba labda anahitaji tu kumkomoa nani Kajala, kwamba aweze kukamilisha kile ambacho alikuwa amekianzisha mwanzoni.
ndio hata kuweza kumtrap tena
Tunafahamu kwamba hapo before hawajakosana Harmonize wakati akiwa na Kajala, kuliibuka utata ambapo Harmonize alianza kutaka kudate tena na mtoto wa Kajala.
ambacho alikuwa amekilenga. Ndio.
Hiyo ndio
Ndio kitu moja ambacho kilisababisha waweze ku break up.
ni moja kati ya kitu iliyopelekea aweze kuachana na kuleta shida kwenye mahusiano yao.
Ndio.
Hii kitu imekuwa ikizungumziwa sana, watu wakiwa wanasema kwamba moja kati ya target ambazo Harmonize anazo ni kutaka kurudi na kufanya tena kitu kama hicho.
Ndio.
Na hii ndio maana tunaona kwenye mitandao ya kijamii imekuwa na ugumu kwa Kajala, lakini hatujajua behind the scene kama ambavyo tumekuwa tukiona. Na tunaona baadaye picha tu zinasambaa wakiwa pamoja, ila
Mapicha picha wakiwa pamoja wanaogelea na nini.
kwenye mitandao ya kijamii ni kama vile Kajala hataki.
Ndio. Ni kama vile wanakataana hivi, kama hataki kuchomona vitu fulani kaa hizo, anakaa anatupostia mafumbo fulani ya Kiingereza ya kuonesha kwamba sijui usirudi ulikotoka na vitu fulani kaa hizo. Watu wengi wamekuwa wakivitafsiri kwamba huenda labda Kajala hataweza kufungua moyo wake, lakini kwa haya mapicha picha ambayo tumeweza kuyaona pengine yanazidi kututengenezea picha nyingine kwamba huenda penzi liko shata shata, penzi liko jaie jaie, lakini hao watu wanatuzuga. Pengine Harmonize ndio maana amekuwa akiita wife kwenye mitandao ya kijamii akisema hivi na hivi, my wife please take me back na vitu fulani kaa hizo. Pengine hii inazidi kutengeneza picha tofauti tofauti miongoni mwa mashabiki na watu ambao wamekuwa wakifuatilia penzi la Harmonize pamoja na Kajala.
Ya kabisa. Ya kabisa. Na kitu kingine ni kwamba kama ambavyo umeweza kusema pointi yako kwamba mwanadada Kajala amekuwa akiposti mafumbo na amekuwa akisema kwamba usirudi kule ambako umetoka, daima wewe focus kwenda mbele.
Ndio.
Huenda ameshagundua kabisa ule mpango wa Harmonize kwamba kuna kitu ambacho amekitarget na akifanikisha kurudi huenda labda akawa amekipata tena. Na kitu chenyewe ndio hicho ambacho umeweza kukisema kwamba target yake hasa kubwa ni kuweza kutimiza yale malengo yake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye huwa hataki kushindwa katika malengo yake.
Sawa, we got no more to say, but all I can say is thank you. Kama tuko na maoni yako tutaweka kwenye comment section. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
Na.